Asante Yesu, tunakushukuru Bwana Mungu kutupa asubuhi nyingine tena tukaione hii asubuhi. Asante kwa kila mmoja wetu e Bwana, asante kwa fadhili zako, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa baraka zako, asante kutupa usingizi na kuamka salama. Asante kwa kuendelea kutulinda Bwana, tukiwa hai, tukiwa tumeiona siku ya leo, tumeona upendo wako, tumeona uaminifu wako, kwa sababu sisi kufika kwetu wakati huu ni nguvu zako, ni uaminifu wako Bwana. Wewe ndiyo sababu ya kwa kwetu hai siku hii na siku ya leo. Maisha yetu tunayakabidhi kwako katika jina la Yesu Kristo, ili tukapate nguvu, ili tukajazwe na ufahamu wa mapenzi yako na kupata nguvu za kuyatenda mapenzi yako. Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana Mungu, tunakushukuru, tunakubariki. Tuendapo Bwana, ingia katika neno lako, ukanene nasi siku ya leo, muda mfupi ulio mbele yetu Bwana, ukatusaidie. Njoo Bwana, ukaweze kutufunika na utukufu wako, ukalitume kwetu neno lako Bwana. Nakupenda Yesu. Oh, haleluya! Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante, asante, asante Yesu. Basi asubuhi ya leo nakusalimu kwa jina la Yesu. Na imani kwamba mzima na unaendelea vizuri, umeamka salama tena. Tunamshukuru Bwana kutupa tena muda huu tukaweze kuweza kuleta kwako neno la Mungu, na tunambariki Bwana kwa ajili yako. Tunaendelea na mafundisho ya mavuno, kwa sababu ndilo jambo kubwa ambalo linaenda kufanyika nalo stahili kufanyika, ambalo Bwana liliongea katika siku zetu za mwisho. Na jana kwa tunaongea na kusema tuwe waangalifu isije wingu lile ambalo lipo la tauni ama wingu la chochote kile ambacho kinaweza kutokea baadaye katika dunia mzima ama katika mtu binafsi lisije likatubeba likatutoa katika mtazamo wetu wa Kristo Yesu, kwa sababu bila shaka Bwana ana kazi ambayo anataka ifanyike. Hata katikati ya hali ngumu hii kuna kazi Mungu anatarajia ifanyike. Hivyo ni muhimu kuweza kuwa uangalifu, kuweza kutambua ni mambo gani haya ambayo kwa wakati huu kanisa linapaswa kufanywa ili tuweze kuyafanya na tuyafanye. Hata ukija changamoto itabidi tuyafanye, kwa sababu ni amri ya Mungu na ni agizo la Mungu. Mungu aliagiza akasema, enendeni katika ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Injili hii itahubiriwa kote kote katika mataifa ya dunia kama ishara, Mathayo 24 mstari wa 14, alafu mwisho utaweza kufika. Kwa hivyo ukitaka ni amri na ukitaka pia ni ishara ambayo Yesu aliongea, itakuwa kama ishara, ile ishara ya mwisho ya kuja kwake Yesu. Pengine zile za kwanza ilikuwa ni ishara, lakini hii anasema hii ikishahubiriwa alafu baadaye mwisho utafika. Kwa hivyo mwisho kitu kinachosubiriwa kufanyika ni injili iweze kuhubiriwa. Yale mengine yatafanyika, lakini injili ikihubiriwa alafu ule mwisho utaweza kufika. Na mimi nimekuja tena kwako asubuhi ya leo tukaweze kuhimizana, tukaweze kujengana, tukaweze kulipokea neno la Bwana. Jana tulikuwa tunaongea tukitazama watu wale wa Philadelphia katika mlango wa 3 wa kitabu cha Ufunuo, na kusoma mlango ule hasa ukiusoma kuanzia mstari wa kwanza na kile Bwana ambacho anaagiza kwa kanisa lile, unakuta kwamba Mungu yuko tayari kila wakati kutusaidia. Anasema wakilishika neno langu, neno la subira yangu, Bwana Mungu anasema nitawaokoa, nitawalinda. Mungu anaongea kwamba hatawaacha katika ile jaribu, atawaokoa na ile jaribu, atawalinda na ile jaribu, ambalo jaribu lile ni udhia ambao unakuja. Kwa hivyo mimi na imani ya kwamba kama nilivyosema jana kwamba siamini kwamba hapa Kristo alibeba mizigo yetu. Hapa Kristo anasema katika neno lake kwamba alibeba huzuni zetu, alibeba mizigo yetu, alibeba shida zetu zote. Anasema kwa kupigwa kwake tumepona. Amekuja msalabani akasema yote yamekwisha. Na yale makuu ya ukombozi ambayo anayoongea katika kitabu cha Isaya. Alafu haya yote tena baada ya kuwa Mungu ametuokoa, Ametusaidia pale Kalvari, ametusamehe pale Kalvari, ameleta ukombozi pale Kalvari. Sioni sense ya kwamba baada ya mwisho wa, hata naongea akili, si mambo ya rohoni. Kile ninachoongea nikiongea sense, kiakili tu, si ndani wa roho, kiakili tu, kibinadamu tu, sioni kuna ubinadamu wowote ya kwamba hapa mtu ama kuna mawazo yote ya sawa kwamba hapa mtu amekuja kukusaidia alafu baadaye anakuja tena kukuingiza kwa hiyo tabu tena. Mimi sidhani hata mtu wa kawaida anaweza kufanya hivyo. So mimi sina imani ya kwamba sisi tutaingia katika tribulation, katika udhia. Mimi naamini udhia ama bila udhia, Mungu atatulinda na tabu ambazo tutapitia. Mungu atatulinda. Na hilo ni jambo la msingi sana kuweza kulielewa, ila zaidi kuweza kuelewa. Jana nikasema tusibebwe na tauni, tukabebwa na mambo, tukaondoa mtazamo wetu kwa Kristo, na mtazamo wetu ni mtazamo ule ambao anaongea wa kuihubiri Injili. Tumeitwa kuhubiri Injili, tumeitwa kuipeleke Injili hii na kuifikisha kwa wale ambao hawajafikiwa na Injili. Ni muhimu sana kuweza kuelewa sote sisi ni wavunaji nafsi, mimi na wewe. Tusiendelee kusikia kila wakati. Lazima mtu afike mahali afanye maamuzi. Ufanye maamuzi ya kwamba utakuwa mvunaji ama utaendelea kusikia kila asubuhi na hakuna hatua ambayo unachukua. Sijui kama tangia ambapo tumeanza kufundisha mambo haya kama amekusaidia, lakini na imani ya kwamba kuna kitu unachoelewa katika mafundisho haya. Ila fundisho ama Biblia haliwezi kusaidia mtu isipokuwa amelifanyia kazi. Kule kusikia hakutoshi mpaka uende ukalifanyie kazi. Anasema tusiwe wasikiaji tu wa neno bali watendaji. So tusikie na tukitoka tukatende kile ambacho Mungu anatuagiza kwenda kufanya. Mimi na wewe ni msingi sana kuweza kuelewa haya yote. Injili haiwezi kuwa injili. Injili haiwezi kuwa habari njema kwa mtu ambaye hajaisikia. Injili itakuwa injili na itakuwa habari njema kwa yule mtu ambaye amesikia. Na kwa yule mtu ambaye hajasikia injili haiwezi kuwa injili. Maandiko anasema katika Warumi, pengine niangalia andiko la Warumi, Warumi mlango ule wa 8, sorry, mlango wa 10 mstari wa 15. Warumi kifupi tu alafu tuweze kumaliza na kuomba asubuhi ya leo. Warumi mlango wa 8, sorry, mlango wa 10 mstari wa 15. Basi niweze kusoma kuanzia mstari wa 13, 10, 13. Warumi anasema, kwa kuwa kila alitaye jina la Bwana ataokoka, lakini wamwiteje yeye wasiye muamini? Anasema tena, wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Malivyoandikwa ni mizuri kama nini miguu ya wanaoihubiri habari njema. Basi naanzia pale, kwa maana yoyote atakayelitia jina la Bwana hilo jina la Bwana ataokoka. Ila maandiko yanazidi na kusema, basi wamwiteje yeye wasiyemwamini, tena wamwaminije yeye wasiyemsikia, tena watamsikiaje pasipo mhubiri? So ni muhimu kuweza kujua ya kwamba hawa wataweza kuamini kwa sababu kuna mhubiri ambaye amewaendea. Wewe ukienda, mimi na wewe tukiinuka na kuenda, wataisikia injili, wataisikia injili. Kama tunaweza kuinuka na kuenda, atasikia neno la Mungu, watasikia neno la Mungu. Na pia ni msingi kuweza kujua ya kwamba hatuhubiri tu kwa sababu lazima tukahubiri, lakini kuhubiri injili kuna baraka tele. Ndivyo maandiko hapa anavyosema katika mstari ule wa 15, lakini anasema 15 tena wahubiriji wasipopelekwa, na kama ilivyoandikwa ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Mtu anayehubiri injili ni mtu aliyejaa baraka.
Danieli anasema watang'ara wale ambao wanaipeleka Injili, watang'ara wana wafalme. So ni muhimu kuelewa hatuwezi kuifanya kazi hii, si kazi bure. Maandiko anasema utafuteni ufalme wangu na haki yangu, na yale mengine mtaweza kujaliziwa. So ni muhimu kuweza kuelewa ya kwamba tumeitwa kwenda kuihubiri Injili, na Mungu anasema kwamba katika Yohana 3:17 Mungu hakumtuma mwanawe ili akaweze kuja kuhukumu ulimwengu, lakini alimtuma Yesu ili kupitia kwa Yesu ulimwengu ukaweze kuokolewa na yeye. Haya ni mambo ya muhimu. Yesu anasema ni hakika, ni andiko la kukubalika katika Timotheo wa kwanza 1:15 kwamba Mungu alimtuma Yesu Kristo akaweze kuokoa wenye dhambi, akaweze kuokoa wale ambao wako katika dhambi, akaweze kuwasamehe wale ambao wako kwa dhambi. So ni muhimu sote tuweze kuungana kwa pamoja. Watu hataweza kusikia habari za Yesu isipokuwa mtu amewaendea. Nimesema injili haiwezi kuwa habari njema kwa mtu ambaye hajaisikia, lakini itakuwa habari njema wakati mtu yule ambaye hajafikiwa amefikiwa nayo habari njema akasikia, na akisikia sasa itakuwa habari njema. Itakuwa habari njema kwa mtu aliyesikia, lakini kwa yule mtu ambaye hajasikia si habari njema kamwe. Mimi na wewe ndio tunastahili kuipeleka habari hii njema, na ikawa sasa ndiyo mavuno ya siku za mwisho, mavuno makuu ambao ulimwengu huu unatarajia, ambao Mungu anatarajia kuyafanya. Ukiwa wewe basi ni mvunaji, ama wavunaji basi ndio mdundo wa moyo wa Mungu. Kuvuna nafsi ama mavuno ndio mdundo wa moyo wa Mungu. Mdundo wa moyo wa Mungu ni mavuno. Kikubali kuweza kufanya maamuzi na kwenda nje na kuhubiri Injili, mambo makubwa yatatendeka rafiki. Nitaangalia fundisho hili nalipeleka, tutaangalia mambo mengi. Tutaangalia Yesu akiongea kwamba ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Injili hii si injili tu, ni injili iliyo na miujiza, ni injili iliyo na nguvu. Anasema injili ni uweza, ni uweza wa Mungu. Ila kwa sasa twende tu polepole na tuone baadaye ni kitu gani ambacho kiko pia ndani ya injili, ni nguvu gani ambazo ziko katika injili. Maana Yesu alisema kwamba na mtapokea nguvu atakapokuja juu yenu Roho Mtakatifu. Hatuwezi kupokea, hatuwezi kuhubiri injili hii ya Yesu, kupeleka injili hii bila nguvu. Na Bwana aliachilia nguvu, hatuhubiri patupu. Nataka niombe pamoja na asubuhi ya leo, ukienda kule nje na ukienda na ukiendapo kufanya maamuzi, nguvu ya Mungu ikaweza kuwa juu yako. Bwana akakupe na hekima, ufahamu wa mapenzi yake ukaweza kujaza maisha yako, akakupe na hekima ya mbinguni, akaweze kukupaka na kusaidia kuongea habari njema na kushiriki kwa wale wengine. Bwana akupe ujasiri kulinena neno lake katika jina la Yesu Kristo. Nataka uinamishe uso wako nikuombee. Baba, ni asante na kushukuru na kuabudu kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante kwa msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, na mkabidhi mikononi mwako kwa ajili ya kutazama. Nauliza sasa endapo kufanya maamuzi asubuhi ya leo na kutoka nje, jioni akirudi atarudi na ushuhuda, atarudi ya kwamba alienda nje akahubiri, mtu akasikia injili akaipanda mbegu. Maana anasema neno lako ndio mbegu. Naomba kwamba uendapo toka nje watu wako kuhubiri injili, watu wakaweze kushawishika, wakaweze kupokea neno lako, wakaweze kuokoka, wakaweze kusamehewa, wakaweze kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninaomba Bwana kwa kila mtu ananisikia, umbariki Bwana, mtembelee na nguvu zako katika jina la Yesu. Naomba matumaini, naomba nguvu za Mungu, naomba amani, naomba Bwana walinde watu wako, naomba Bwana uondolee hofu na uoga, wafinike kwa damu yako, na Bwana ukawapa ushindi na nguvu ya ushindi iwe juu yao. Na kushukuru na kuabudu. Nabariki jamii, nabariki kazi ya mikono yao, nabariki Bwana familia zao zibarikiwe. Na Bwana kila anenisikia, walio na hoja ambazo mnazo sasa hivi, hata tukiomba, ninakuamini Bwana kwa ajili ya hoja za maisha ya watu wako mahali popote walipo. Nauliza Bwana ukaweze kuwafikia. Unasema mkono wako si mfupi, unasema Bwana masikio yako, sikio lako si zito lisiweze kusikia. Naomba wafikie Bwana na kuweza kukutana mahitaji yao sawa na utajiri katika utukufu wako. Bwana wabariki asubuhi ya leo, Bwana waponye, Bwana wasaidie katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu tumeomba, na mtu aweze kusema amen. Basi asante, tunashukuru Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo.
Unaweza kuungana nasi katika mtandao Redeemed Gospel Church Miritini, Facebook RGC Miritini, RGC Miritini, Twitter na YouTube. Ungana nasi na ukifanya hivyo Bwana ataweza kukubariki. Na pia kwa washirika wetu wanaosema, "Pastor, mafungu tutafanyaje?" Mwingine alikuwa ananiambia nimetembea na hii fungu muda mrefu. Naona taratibu zipo na kuna namba hapo unaweza kutumia kwa ajili ya kuweka mafungu yako kila wakati. Msikae na mafungu kwa sababu Bwana alisema leteni mafungu kamili na zaka kamili katika nyumba yangu. Tunajua ni wakati mgumu, lakini hata wakati ukiwa mgumu, fungu la Mungu ni fungu la Mungu, kwa sababu twala na Mungu anatupatia, na kile tunachopewa ongezeko ndilo ambalo linatolewa fungu la kumi. So ni muhimu sana, hatujaambia watu watoe kwa ajili ya kitu fulani, kwa ajili ya jambo lile, lakini ni muhimu kwamba kwa shida, kwa tabu, kwa raha, fungu la kumi la Mungu ni fungu la kumi la Mungu, kwa sababu huwa anatupa na akitupatia kile tunapata, 10% ndio tunamregeshea. Na hivyo ni muhimu kuweza kuelewa hivi na tukaweza kutumia hiyo namba hiyo, kwa sababu sisi lazima kanisa liendelee, lazima tulipe bills. Tunalipa ni, ikisema kwamba inasema katika neno lako lete fungu kamili za kamili, ili kuwe na chakula. Hiyo chakula inaongea ndio kwa kulipa bills. Nahitaji kulipa bills, nahitaji kulipa hivi na vile, stima, nahitaji kulipa maji, nahitaji kulipa mishahara ya staffs. Maana wanafanya kazi hata mkiwa watu hawako, wanaweka usafi, wanaweka records kwa ofisi na yale yote. Kwa hivyo unaweza kutumia namba hiyo kuweka fungu lako na sadaka yako, na kufanya hivyo Bwana Mungu atakubariki. Tunakuombea kanisa na waombea, na Mungu atazidi kuwabariki. Asanteni, tunakutana tena asubuhi hapa wakati wa neno tena na wakati wa mavuno. Ni wakati wa mavuno. Bwana akubariki.